Hii leo klabu ya Simba imetangaza rasmi kuachana na msemaji wake wa kipindi kirefu kidogo Haji Sunday Manara kuendelea kuwa msemaji wa klabu hiyo na kuitumikia klabu hiyo. Taarifa hiyo imetolewa rasmi katika ukurasa wake wa Instagram hii leo, wakitoa taarifa hiyo kwa umma, ambapo klabu ya Simba imesema kwamba imemteua ndugu Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hiyo kwa kipindi cha miezi miwili. Na klabu ya Simba imesema katika kipindi hiko cha mwezi miwili Kamwaga atashiriki katika maboresho ya muundo na utendaji wa idara hiyo. Na kama unavyofahamu msikilizaji, Kamwaga ni mwandishi na mwanahabari pia, niweze kusema hivyo, mwenye uzoefu wa zaidi ya miaka 15 katika tasnia hii ya habari, akifanya kazi katika vyombo vya habari vya ndani na kimataifa pia. Kamwaga pia anajua vizuri klabu hiyo ya Simba na historia yake, kwani ameshawahi pia kuitumikia katika nafasi ya msemaji wa klabu hiyo ya Simba. Lakini pia alishawahi kuwa kaimu katibu mkuu wa klabu hiyo ya Simba. Katika taarifa hiyo ya Simba iliyotolewa leo, kama nilivyokuambia, kama taarifa kwa umma, klabu hiyo imesema kwamba bodi ya wakurugenzi ya klabu ya Simba kwa kauli moja imeridhia matakwa ya ndugu Haji Manara ya kutoendelea kuhudumu katika nafasi ya msemaji wa klabu hiyo. Bodi inamshukuru kwa maneno aliyoyatumia kuwaaga wanasimba katika kundi la viongozi wa Simba, Simba HQ, na kwa kazi aliyoifanya klabu hiyo ya Simba katika kipindi aliyoshika nafasi hiyo ya msemaji, na inamtakia kila la heri katika shughuli zake. Mara baada ya kukamilika kwa maboresho ya idara ya habari na mawasiliano na idara nyingine, klabu itatangaza fursa mbalimbali za ajira katika kipindi cha wiki chache zijazo. Hiyo ni taarifa ambayo klabu ya Simba imetoa hii leo katika ukurasa wake wa Instagram ya kumtakia kila laheri Haji Sunday Manara mara baada ya kuitumikia klabu hiyo kwa kipindi kirefu na kumteua Ezekiel Kamwaga kuwa kaimu msemaji wa klabu ya Simba. Na hayo yote yamekuja mara baada ya siku za hivi karibuni Haji Manara pamoja na CEO wa klabu hiyo Barbara Gonzalez kutokuwa na mwelewano mzuri katika utendaji na mpaka kupelekea kuvuja kwa baadhi ya sauti zilizokuwa zinasikika za Haji Manara akiweza kumkalipia na kuweza kumtolea maneno makali, niweze kusema hivyo, Barbara Gonzalez akimtaka aache kumpakazia baadhi ya maneno ambayo Haji Manara anasema kwamba si kweli kwamba yeye Haji Manara anafanya vitendo hivyo, kama kwenda katika kambi ya Yanga na kuuza mbinu za klabu ya Simba, lakini pia vile vile kushirikiana na uongozi na viongozi wa klabu ya Yanga kwa nia ya kuihujumu Simba. Haji Manara atasikika katika sauti hizo zilizovuja akiweza kumkalipia Barbara kwamba anawapa baadhi ya viongozi wa Simba taarifa ambazo si za kweli. Na mara baada ya Simba kutoa taarifa hiyo rasmi, Haji Manara pia aliweza kuandika katika ukurasa wake wa Instagram akisema kwamba kila tunapomaliza mechi yeyote ile ya Simba, neno langu la kwanza baada ya matokeo yoyote yale ni alhamdulillah. Kwa wanaofuatilia peji hii wanatambua hilo. Kwangu neno hili ndilo msamiati naotumia mara nyingi zaidi na kufanya hivi kwa kila jambo, liwe jema au baya. Yes, neno langu ni moja tu, alhamdulillah. Akiweka na vialama vya kushukuru Haji Manara akiweka katika ukurasa wake wa Instagram ujumbe huo na kuwashukuru wanachama washabiki wa klabu hiyo ya Simba. Lakini katika picha hiyo pia Haji Manara anaonekana akiwa amebeba begi lake akiwa na mwendo wa kutembea hivi kwamba anachukua kile kilicho chake katika klabu hiyo ya Simba na kuondoka. Bila shaka atasalia kuwa mwanachama wa kawaida wa klabu hiyo ya Simba. Labda kwa hapo baadaye, huwezi jua, huenda akapewa nafasi nyingine katika klabu hiyo ya Simba, kwa kuwa yeye ni mwana Simba na ni mtu ambaye kwa namna moja ama nyingine amefanyia mambo makubwa klabu hiyo ya Simba. Haji Manara ambaye kwa namna moja ama nyingine, kama nilivyokuambia, amefanyia mambo makubwa klabu hiyo ya Simba, amekuwa akishutumiwa na baadhi ya waandishi pia na baadhi ya viongozi wa klabu hiyo kwamba kutokana na nafasi aliyokuwepo nayo katika klabu hiyo, Basi anaifanyia vibaya, lakini wengine pia wakiweza kumpongeza, niweze kusema hivyo, katika klabu hiyo. Lakini baadhi ya waandishi wa Tanzania wa michezo hasa wakisema kwamba Haji Manara katika nafasi hiyo ya usemaji hatoi ushirikiano mkubwa kwa waandishi wa habari za michezo, na wengine ikafika hatua mpaka ya kuweza kubishana na Haji Manara katika mitandao ya kijamii. Na tukio la hivi karibuni, kama watakuwa nakumbuka, ni la mwandishi kutoka katika kituo cha Clouds FM Priska Kishamba, ambaye yeye aliweza kutolewa maneno makali na Haji Manara katika mkutano wa waandishi wa habari ambao Haji Manara aliitisha kwa niaba ya klabu ya Simba. Katika mkutano huo Priska Kishamba alitaka kuuliza swali, lakini Haji Manara akamkata kwamba wewe ishia hapo hapo, tena ninazo meseji zako, akimtaka Priska Kishamba asiweze kuendelea kuuliza swali hilo. Na yakatokea maneno mawili machache hivi ya kuweza kubishana katika mkutano huo na baadhi ya waandishi wengine, ikielekea kwamba Haji Manara hataki kukubaliana na kile ambacho waandishi wa habari za kimichezo wanauliza. Lakini mbali na hilo, kama utakuwa unakumbuka maneno ambao wamekuwa wakitupiana na mwandishi pia kutoka kituo cha Clouds FM Shaffih Dauda, lakini pia Maulidi Kitenge kutoka Wasafi FM na baadhi ya waandishi wengine ambao kwa namna moja ama nyingine pia wamekuwa wakimtupia maneno Haji Manara. Lakini hayo ni machache tu ambayo nataka nikufahamishe lamba huenda pia yakawa yamechagizwa kwa namna moja ama nyingine Haji Manara kuondolewa katika nafasi hiyo ya usemaji. Na ukitembelea peji za waandishi wa habari za kimichezo wamekuwa wakitoa maoni mbalimbali juu ya kile ambacho kinaendelea katika klabu hiyo ikihusisha Haji Manara kung'olewa katika nafasi hiyo. Lakini nimejaribu kutazama upande wa mwanamichezo huyu na mtengenezaji wa habari za michezo kutoka katika kituo cha Clouds FM Priska Kishamba, yeye ameweka tu picha akiwa na Barbara Gonzalez, CEO huyu wa klabu hiyo ya Simba, wakiwa wamekumbatiana wakionyesha mahaba mazito. Na Priska Kishamba ameandika, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani, akinukuu maneno hayo kutoka katika kitabu kitakatifu cha Biblia wa Efeso 2 mstari wa 2 mpaka wa 3. Na waandishi wengine wa habari za kimichezo wakija kucomment hapo, lakini pia Barbara Gonzalez pia akikomenti kwa kuweka vialama vya kopa katika ujumbe huo. Ndio hivyo tena, wengi wakionekana kutoa maoni yao kutokana na kile ambacho kinaendelea katika klabu hiyo ya Simba. Kwa upande wa kaimu msemaji wa klabu hiyo ya Simba, kaimu mpya huyo wa klabu ya Simba, namzungumzia Ezekiel Kamwaga, yeye ametoa tu shukrani zake za dhati kwa klabu hiyo ya Simba kwa kuweza kumwamini kuwa kaimu msemaji wa klabu hiyo ya Simba, na akisema inshallah tuendeleze ushirikiano, akiandika Ezekiel Kamwaga. Tuchambue kwa pamoja katika comment na tujadili kwa pamoja vile vile kuhusiana na sakata hili ambalo linaendelea katika klabu hiyo ya Simba likimhusisha Haji Sunday Manara, ambayo hii leo klabu hiyo imetoa taarifa rasmi ya kuweza kuachana naye katika sakata hilo ambalo linamhusisha mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Lakini pia alikadhalika watu wakiweza kujadili kwamba hiko ambacho kinaendelea pia kinahusishwa kwa namna moja ama nyingine na sakata ambalo limeendelea la baadhi ya waandishi wa habari za michezo, hasa Priska Kishamba ambaye alitolewa maneno ya kudhalilishwa, niweze kusema hivyo, na msemaji huyo wa klabu ya Simba Haji Manara. Lakini pia Haji Manara pia kama nilivyokuambia akionekana kutofautiana kimtazamo na baadhi ya waandishi wa habari za kimichezo. Una mtazamo gani juu ya hili? Usisahau kucomment hapo chini na kujadiliana kwa pamoja, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.